More details follow, actually will follow in our subsequent bulletin. But moving on swiftly, the State Department for Livestock has officially launched a livestock restocking program in Kitui County, offering a lifeline to hundreds of households affected by the recent prolonged drought that wiped out thousands of animals in the region. The initiative, which kicked off in Mutomo Market, Kitui South constituency, aims to distribute 495 goats per constituency, with 99 vulnerable households in each receiving 5 goats each. Actually, this program is part of the government's wider efforts to rebuild livelihoods and strengthen climate resilience in arid and semi-arid lands. Speaking during the launch, PS State Department for Livestock Jonathan Mueke emphasized the importance of timely intervention to prevent long-term economic and social damages in pastoral communities.
Tupatiane kwa wananchi kupitia waheshimiwa kama kina Kaki, kwa sababu wao ndio walienda kwa mheshimiwa na wakaomba hii mradi ifanyike. Mimi kama katibu mkuu wa maneno ya mifugo, kazi yangu ni kuhakikisha mbuzi zimefika mahali zinahitaji kufika, zimefika kwa wale familia na zile households ambao walikuwa na shida kubwa zaidi, na niko na furaha kwa sababu nikiona hawa wenzangu hapa andu makwa kuma kuno Kitui ninesi mbui ino isiomutethia muno pio. Leo tumekuja na mbuzi.